Madhabahu. Mungu mtumie kama chombo. Amen. Karibu mtumishi wa Bwana, tupige makofi wapendwa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huko juu tunasikia jamani. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea. Mbona hamuitiki? Haleluya. Mbona hamuitiki? Yaani hapa mimi naamini mpagani hayupo hata mmoja. Yaani namna Mungu alivyotuumba sisi, mpagani hayupo. Haleluya. Kwani mpagani ni nani? Mpagani ni yule aliyemkataa Mungu. Sasa wote tumemkubali Mungu. Nashukuru Mungu, huu msiba sisi tunashangilia kwa sababu tunajua hasa kwa mtoto aliyefariki. Mtoto hana dhambi, ni malaika yule. Lakini ametukusanya sisi, atasababisha roho za wengi leo zinapona hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunatia na moyo. Mchungaji, pole sana. Pole sana. Biblia inasema nitabariki uzao wako. Uzao sio watoto, uzao ni wajukuu. Ukikuta mzazi anafukuza mjukuu nyumbani, akujipanga huyu. Sasa tunamtazamaje huyu mzazi? Mzazi nitakiwa apokee mjukuu, maana Biblia inasema nitabariki uzao. Uzao sio mtoto uliyemzaa, ila ni mjukuu, mtoto wa mtoto wako. Haleluya. Wazee zamani walikuwa wanapanda mipera, mafyulisi, maparachichi huko. Ilikuwa sio kwa ajili yake, ilikuwa ni kwa ajili ya wajukuu. Wanapocheza wengine wanateguka mikono, miguu, wanadondoka, ndio furaha ya mzazi. Haleluya. Na ndio kanuni, ndio kibibilia. Kwa hiyo ukikuta mzazi anasema wajukuu hao mimi bwana, mimi nilimaliza kwenu, hakuandaa mazingira. Yeye hakuandaa mazingira. Kwa wewe ambaye bado, andaa mazingira.
Amen.
Haleluya. Andaa mazingira. Wachungaji na watu wote wa makanisa mengine huko, Mungu awabariki sana. Asili yangu mimi ni Evangelistic Assemblies of God. Kwa hiyo miongoni mwa waasisi wa humo na mimi nimo. Mama yangu ni mchungaji wa kanisa la EAGT, yuko Igurusi pale, Igurusi kati. Anaitwa Teddy Mwakatoga. Ndio wazazi wangu. Kwa mimi ni mtoto wa kwanza, ni lango. Nikisema lango maana yake tumezaliwa 11, afu mimi wa kwanza, sio mchezo. Nyuma yangu mimi sio mnena tena kutosha. Yaani ukianza kuchunguza mmoja mmoja nyuma kule mwishoni kule huwezi maliza.
Amen.
Nina miaka sio mingi sana lakini inatosha. Watoto 11 sio mchezo. Sio mchezo. Kwa hiyo nikiona wa EAGT wenzangu na watu wa wachungaji wa makanisa mengine na waumini wa hao huko, naona niko nyumbani. Haleluya. Yaani Yesu ametufanya sisi tuwe moja. Popote panapotangaza Yesu, popote panapotangaza Yesu ni nyumbani. Haleluya. Ndio maana nasema Mungu awabariki kwa kweli.
Amen.
Mungu awabariki. Mtoto mimi namshukuru kwa sababu ametukutanisha. Tungefahamiana wapi?
Amen.
Tungekutana wapi? Mwana twageni wenye wapo wapi nimeona. Wamaliza mwakata mwagona. Si mwakata mwagona, mwakata watu wa Mbozi. Ndio hiyo hiyo. Leo Maria ndugu zetu, yupo mchungaji hapo kanisa moja la Itizi hapo Ngwale. Yaani wale ni miongoni mwa wazee wangu. Nikizungumza EAGT, wale ni miongoni mwa waasisi wa siku nyingi. Haleluya.
Amen.
Leo mtoto amesababisha mimi nisimame mbele afu useme mtoto amekosea kufa. We, mwache, hana hatia huyu. Yaani huyu amekwepa haya tunayopitia duniani hapa. Ila sisi tulio hai, sisi ambao tunaishi sisi, mtoto amesababisha. Mtoto amesababisha uzima wako. Haleluya.
Amen.
Atasababisha leo wewe ujitambue. Kwa nini Mungu amekuumba? Mungu hajaumba mwenye dhambi hata mmoja.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema kwenye Mwanzo 1:1 inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hajaumba dunia. Dunia imetoka wapi? Dunia haikuumbwa. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tukisema aliziumba mbingu na nchi, leo hii hapa kuna makanisa mengine. Mbingu ni Mungu mwenyewe na nchi ni waumini wanaolisikiliza neno la Mungu na kulitunza. Hao ndio nchi. Na mbingu ni Mungu mwenyewe. Kwa Mungu, kwa sababu ni roho, ile roho imeingia ndani ya mtu, ndani ya mchungaji. Watu wanadharau wachungaji, wanadharau kina mama mchungaji.
Hao tabia zao ndio zimesababisha dunia imetengenezwa. Hao dunia Mungu hajaiumba. Mungu aliumba mbingu na nchi. Nchi ni wachungaji au ni Mungu ndani ya wachungaji, lakini nchi ni waumini wanaolisikiliza neno la Mungu na kulitunza. Haleluya! Je, wote tunasikiliza neno la Mungu na kulitunza? Ukilitunza neno la Mungu unarudi kwenye uhalisia wako. Tunasoma soma tu hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sasa mbingu na nchi ni nini? Tunazichukulia kama kawaida. Mbingu na nchi haziko hivyo na uzuzi. Mbingu, mbingu, mbingu. Watu kisema mbingu ni wapi, wananyoshea kidole. Mbingu ni mahali tunapomtangaza Yesu, pale ndio mbingu. Tunapomtangaza Kristo, hapo ndio mbingu, kwa sababu hapo ndipo Mungu anapopatikana. Mungu hutakuja wahi muona, ila ukimdharau mchungaji wako, maana yake umemdharau Mungu moja kwa moja. Ukimdharau mama mchungaji, umemdharau Mungu moja kwa moja. Haleluya! Kwa nini nazungumza hivi? Yaani Mungu ili apeleke hitaji lake kwa watu wake, lazima atumie mtu. Tukisema anatumia mtu kwa namna hii, wakati anatengeneza kuwakomboa wale wana wa Israeli utumwani, Mungu kama Mungu asingeweza enda, ikabidi aingie kwa Musa. Kutoka 7 mstari wa kwanza Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, Kutoka 7:1. Bwana akamwambia Musa, nimekufanya wewe, tazama nimekufanya wewe, angalia nimekufanya wewe uwe kama Mungu kwa Farao. Sasa Mungu hawezi enda, yeye roho. Sasa ili aende lazima aingie kwa mtu. Lakini huyu mtu akija kwako tunamtazamaje? Tunaanza kumkadiria elimu yake, tunaanza kumkadiria umri wake, tunaanza kumkadiria muonekano wake. Tunasema huyu ila angekuwa yule. Inafika mahali unashindwa kumfurahia mchungaji wako kwa watu, kumadvertise kwa watu kwamba huyu ndio baba yangu kwa watu. Haleluya. Huyu ndio baba yangu kwa watu. Sehemu moja nilikuwa nafundisha nasema dunia sasa hivi ilipofikia ni pabaya sana. Pabaya kweli kweli. Tunatokaje hapo? Maana imekamatwa na mifumo mingine. Na hiyo mifumo mingine inatokea wapi? Sasa hivi inapambana kuingia makanisa. Ndio maana mchawi huyu mchawi anapoingia kanisani ana lengo kubwa moja tu. Na hili lengo ni kuwatoa watu kanisani, kuwapeleka baharini. Haleluya. Akiingia huyu humo, akiingia humo atapata cheo tu. Atapata cheo. Mimi nasema hata kanisani uongozi anayetakiwa kuchagua ni mchungaji, sio kanisa. Kanisa litukuchagulie viongozi. Ni mchungaji. Yaani haya tutakayojifunza hapa, hii ni injili ya sisi tuliokoka, ya sisi tulioumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu. Hakuna mwanadamu mpagani. Mungu hajaumba mpagani. Yule mpagani ni dunia. Haleluya. Ni dunia. Yaani wanaoitwa dunia ni wale waliomkataa Kristo. Lakini wanaoitwa nchi ni wale waliomkubali Kristo. Haleluya. Kwa ukisema huyu mwanadamu, mwanadamu kwanza aliye nje na Kristo, hata neno mwanadamu hatakiwi kuitwa. Maana Biblia haisemi ilimuumba mwanadamu. Alimuumba mtu. Mwanzo 1:26 na 27. Mwanzo 1:26 na 27. Biblia inasema na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Panasema mwanadamu, mtu. 27 anasema Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Sasa mwanadamu huyu anasema tuliumbwa wote kwa pamoja. Wanawake wana viburi. Tuliumbwa pamoja. We mwanamke ukisimama kwenye nafasi yako, sikutanii, dunia ni nzuri sana, ndoa ni nzuri sana, watoto ni wazuri sana. Tukisimama kwenye wakati wetu, kwenye nafasi zetu. Wakina mama wamejikataa, wakina baba wamejikataa. Kwa kila mtu anasema mimi nina haki. Sasa baba amekasirika, amemwacha mwanamke awe hivyo hivyo, dunia inaenda jehanamu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Hezron Anyitike Mwakatoga. Nimekuja hapa nina lengo moja tu.
Lengo moja tu. Nimekuja kuwatia moyo ndugu zangu. Mjomba wangu huyu hapa. Kijana mzuri sana. Mimi ni jirani yao. Kwa nimeona nimeguswa sana na hili. Mimi sikujua chochote. Mimi nimeamka niende kwenye mishemishe zangu. Napata taarifa hii nikakuta nimehuzunika moyo. Maana tutamani kuona hata mmoja anapotea. Tunakuwa na malengo nao watoto, tunakuwa na malengo. Tazaa mtoto, alafu nikizaa mtoto nitampa hiki hiki. Kuna vitu tunaviandaa. Sasa mtoto anapopita tena anatupokonyoka, inaleta uchungu sana mioyoni mwetu. Lakini kama tunamjua Mungu ndani, tunalichukulia jambo la kawaida, kwa sababu hatujaumba sisi, ni Mungu ameumba. Na ndio maana Mungu haweki watoto kwa kila nyumba. Tunasema Mungu aliumba siku sita. Wewe mwenzangu, hajaumba siku sita tu. Mungu anaendelea kuumba. Leo wewe umenunua kambuzi kamoja, umefuka nyumbani mwako. Ndani ya miaka mitatu hakawi kamoja, tunakuwa watu wengi. Wewe umeumba tu. Mliingia wawili ndani, mnatoka wengi. Hao wengine hao ni wewe umewaumba. Kwa uumbaji wa Mungu haukuishia siku sita, anaendelea kuumba ila kwa namna nyingine. Haleluya. Ndivyo hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sisi tuambizane tu kweli, tumebakia na muda mfupi sana. Hawa wenye viburi, hawa wenye viburi hawa. Hilo ni mwili lako unaojivunia kwa sababu una maumbile mazuri. Ukitembea unatikisika mwenzangu. Kuna watu wamekaa sehemu wanatamani upite tu wakuone wajisikie raha. Lakini ni mwili hilo halina faida. Ila chenye faida ni kile ambacho ni Mungu mwenyewe ndani yako. Yaani mwanadamu ameumbwa mara mbili, nafsi mbili. Ya kwanza ya Mungu, ya pili ni mwili wa kwako. Ndio maana unavaa viatu ili usikanyage vichafu, vitakuletea matatizo. Kwa hiyo kukilinda wewe kwako ni nini? Ni mwili. Sasa mwili una faida. Tena afadhali mnyama kidogo ana faida. Kiukweli, mnyama akifa wanambeba kwa nyuma huko wanaenda kuchinja baadaye kwenye plastiki zilizo nyama mitaani. Mwanadamu akifa tunamchinja. Tunamuuza mitaani. Yaani mwanadamu huyu mwenye kiburi, huyu mwanadamu mwenye kiburi. Ngoja nikwambie alivyo. Madokta, wataalamu wanasema mwanadamu huyu ukichukua maji yake yote, akikamuliwa maji kwenye mwili wako unapata lita 20. Lita 20. Na hizi lita 20 hizi lita 20 ukienda kuziuza lile dumu unauza shilingi ngapi? 500. Ndio thamani yako 500 mwenzangu. 500. Ndio unachojivunia hicho kwamba tutapokamua maji yako tutaenda kukuuza jero hayo maji. Cha pili, kuna kitu tunasema mwanadamu ameumbwa kwa thamani, ana madini chuma kwenye mwili wake. Lakini wataalamu wakikwangua madini chuma yote kwenye mwili wako wanapata kiasi cha msumari mdogo. Hivi msumari mdogo mdogo unaweza shika. Msumari mmoja mdogo unaweza shika. Ndio madini chuma kwa mwanadamu kwenye mwili. Ndio unachojivunia hicho kwenye mwili wa mwanadamu. Ndio unachojivunia hicho. Mwili ukifa tunaenda kuzika. Akifa ng'ombe tunalia. Tunapiga hesabu nyingi kweli kweli. Lakini mwanadamu huyu ajivunie kile ambacho ni nafasi ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo mahali kuona mtu amebeba kwenye mfuko kinyesi cha mwanadamu anapeleka shambani kama mbolea. Haiwezekani. Yaani hakuna chenye haya kwenye ng'ombe hatubebi kinyesi kupeleka shambani. Kwa nini cha mwanadamu akibebwa kata na thamani huyu? Chenye thamani kwa mwanadamu ni kitu kimoja, ni ile pumzi ya Mungu ndani yake. Maana yangu Mungu alimuumba mtu, aliangalia akaona bado hajakamilika huyu mtu. Kweli ana utashi kuliko mnyama kweli, lakini hajakamilika. Akamkamilisha kwa kumpulizia pumzi ya nini? Ya uhai, akawa kiumbe hai. Pumzi ya uhai ni neno, ni neno la Mungu. Ukikataa neno mwenzangu, Biblia inasema neno ni taa yani ya miguu yetu. Kama ambavyo jicho ni taa ya mwili, jicho likipofuka mwili wa shimo giza. Sasa unaanza kuangalia kwamba kumbe neno ndio maisha, na nje na neno tunafanya vya ovyo. Jamani, tunafanya vya ovyo nyinyi. Wanawake wanachukua pesa za wanaume, kesho anachukua buku mbili, kesho 3,000, kesho elfu. Wewe huyo kaka, unajua mateso anayopata kuipata hiyo shilingi 10,000, hiyo shilingi 10,000 unajua? Dada mmoja pale Zogwe Mbeya anachukua 2,000 za mkaka, kumbe kaka ana hakika bwana. Kesho anachukua 5,000, kesho 2,000, kesho analetewa sendo ya 3,500 hivyo. Kumbe anapiga hesabu kila anachotoa. Baadaye ikafika shilingi elfu laki milioni moja na laki tano na hamsini. Akasema sasa hii mali ni shilingi ngapi? Kaenda kuuliza kwa Mahari huwa ni shilingi ngapi kwa mwanamke? Akapiga hesabu kuta hata yeye ametoa ni nyingi sana kuliko mahari yenyewe. Akaenda kwa mwanamke, sasa baby, imefika mahali tuanze maisha sasa. Hey, yule binti akashtuka, we vipi? Akasema, yani kwa mpango nimeanza kuwekeza zinatosha kabisa hizi. Sasa tuelewane, tuanze maisha lini? Binti akasema, mimi we, kwani tumewahi kujadiliana kwamba mimi leo nitakuwa mtu na mke wake? Sasa wakati nachukua hela zangu, wewe ulitafakari vipi? Mama yangu sijampelekea chumvi, mama yangu sijamnunulia kitenge, wewe unapokea shilingi 2,000 zangu, tarajio lako mwenzangu lilikuwa lipi? Binti akasema, wewe nikome mwenzangu, hebu tazama wewe ulivyo na mimi nilivyo, una hadhi ya kuwa na mimi. Mwanamke anazungumza, mwanaume akaumia moyo, akasema sasa nyumbani kwangu utaenda, nyumbani kwangu utaenda. Jamani, wanaume wanavyopitia kutafuta pesa sikutani. Mimi nakumbuka miaka ya nyuma nyuma kidogo, ilikuwa nikimbeba binti kwenye baiskeli, hata mlima ungekuwaje, na nitaisimamia mpaka imalize mlima. Siko tayari kujidhalilisha, siko tayari kushusha wanaume wangu, yani nionekane mwanaume si lolote. Nimebeba mwanamke wakati hata ningekuwa peke yangu ningeshuka nisukume, lakini nimebeba mtu mmoja muhimu sana. Nataka nikwambie, sababu ya dhambi kuingia duniani ni baada ya mwanamke huyu. Mwanamke huyu haeleweki. Mwanamke huyu ameingiza dunia chakani. Mwanamke huyu ameingiza, yani tumefika pabaya kwa sababu ya mwanamke. Amegoma kusimama kwenye nafasi yake. Mwanamke unasema leo ni wahi nyumbani kwa mke wangu, anasema hey, baba nongi ila mwisho huu ukakendera mfigane vyako, yani hujapita kwa wapenzi wako. Yani anaacha kushukuru mume wake amewahi kurudi nyumbani, anasema leo hujapita kwa wapenzi wako mume wangu. Mke huyu. Aya, kesho ukichelewa kurudi nyumbani anasema ulikuwa kwa wapenzi wako mume wangu. Huyu mwanamke huyu. Mwanamke huyu umejitolea kumtoa out. Uko out, anaanza aha, ndio unapokujaga na wapenzi wako. Huyo huyo mmoja. Sasa kwake ni kipi? Jema ni lipi kwa mama huyu? Wanaume tunatakiwa akili ya juu sana. Tumeambiwa tuishi nao kwa akili. Haleluya. Tuishi nao kwa akili. Kwa akili. Adamu kule bustani ya Edeni, sababu ya dhambi kuingia alikuwa ni Adamu mwenyewe, sio mwanamke. Lakini mwanamke ndio sababu. Maana Biblia inasema baada ya kumuumba tu Adamu akasema, hajatosha peke yake, nimfanyie msaidizi. Kwa yule msaidizi alipofanyiwa msaidizi, anapewa masharti ya kumtunza yule msaidizi wake. Yule Eva anamwambia umtende, umtunze, umlinde. Sasa hiyo ndio iliyosababisha wakati tunda mwanamke amekula hakuna shida ilitokea, ila alipopeleka kwa mwanaume ile tunda, mwanamke akamwangalia mkewe usoni akasema, mimi nimeambiwa nimpende nani? Mke wangu. Kwa upendo ukasababisha Adamu ashindwe kusimama na sheria ya Mungu. Akasema kwa Mungu nitatubu, lakini nikikataa hiki kwa mke wangu nitakuwa nimemkosea Mungu. Hey, nitakuwa nimemkosea Mungu. Huyu mtu ambaye tayari amekuwa mwanadamu, amebadilika kutoka mtu, kutoka kuwa udongo, Mungu amempa heshima zaidi awe mwanadamu. Mwanadamu ni mtu aliyelikubali neno la Mungu na kulitunza. Lakini mtu aliyelikataa neno, huyo sio mwanadamu, ni mtu, ni mavumbi huyo. Na Mungu anamwambia shetani, kwa kosa ulilolifanya chakula chako kitakuwa mavumbi. Mavumbi sio haya. Mavumbi ni mwanadamu aliyelikataa neno la nani? La Mungu. Huyo ni mavumbi. Kama hujaliwa leo ni chakula chake cha baadaye. Nasema tu kweli. Wewe ambaye hutaki Mungu, wewe ambaye wachungaji wanapiga kelele kwa ajili yako, wanaugua kwa ajili yao. Wachungaji ukienda kuwapima afya, wana matatizo ya mioyo kwa sababu ya wewe uwe salama. Wanateseka sana kwa ajili ya makanisa, sana kwa ajili yako. Wanagharamia mikutano kwa gharama kubwa ili injili iwafikie wote. Wanateseka, lakini nasema wewe, Mungu hajakuumba hivyo. Na ndio maana kwenye kitabu cha kinasema nirudieni mimi, Yoeli 2 mstari wa 14, 12, nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Kwa kumbe Turudie kutoka wapi? Kwamba asili ya mwanadamu ni neno la Mungu. Asili ya mwanadamu ni Mungu. Nafasi ya Mungu ndani yako ipe nafasi, itangulize mbele. Mwanadamu ana namna mbili, na ndio maana hata wewe tukisema hebu jielezee, hauna uwezo wa kutueleza sisi. Utaeleza, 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 unakuta kuna sehemu umekwama, hauna kuendelea tena. Sisi tunaona safari zako zinaendelea, wewe endelea kutueleza, hauna, umekomea hapo. Kwamba nafasi iliyobakia mbele ni ya Mungu, lakini huitaki. Umebaki kwenye mwili ambalo halina faida, ni mwili ambalo hatakupeleka popote. Yule mwanamke sasa, yule mwanaume akasema, mimi wewe utakuwa mke wangu. Mwanamke akagoma. Jamaa alifukuzia mwanamke mpaka kwao. Kwao mwanamke chumbani. Bahati nzuri alipoingia chumbani mwanaume alifuata huko huko, kumbe kuna mlango tena mwingine wa nyuma. Yule mwanamke akakuta jamaa anafuata mpaka chumbani. Kuna mlango wa nyuma, binti akachomokia mlango wa nyuma. Huyu shambani, shambani Swaya, kutoka Nzovwe kwenda Swaya ni mbali kidogo. Wazazi wa huyu mama na baba wako shambani kulima. Walikuwa wanapalia mahindi. Walipofika Swaya, binti kadondoka kwenye miguu ya babake Ngiji. Kakata moto kwanza. Kazimie. Jamaa naye anapumulia hewa fulani ya mwisho mwishoni, hali ni mbaya. Amefukuzia mke mwenzangu. Kuna watu wanaoana, wewe unasema kwa nini sisi hatuna habari, lakini wenzio walishamalizana kila kitu. Mzazi anakuja kushirikishwa baadaye. Baadaye. Walipofika kule, binti akazimia kwenye miguu ya baba. Hakuna kwenye miguu ya mama, mama hana nguvu. Kaenda kwenye miguu ya baba Ngiji. Jamaa anapumulia pale ametulia. Waliporudisha fahamu binti, wazazi wakasema vipi? Walipopoa sasa, mimi huyu mtoto wenu tulimalizana kule. Kwa hiyo inafika mahali nataka nimuoe, hataki. Wazazi wanasema sasa inakuwaje hapa? Kivipi? Binti, eti umekula hela za huyu? Akasema ndio baba. Aha, sasa tukaelewane nyumbani. Wakatoka pale shambani, shamba liliishia hapo hapo, karudi nyumbani. Walivyokaa ndani pale nyumbani, baba karudia kumuuliza kijana, heba, wewe umesema mtoto wangu amekula hela zako shilingi ngapi? Akasema 1,550,000. Binti akasema ni kweli baba, lakini nilikuwa simuombi mimi. Wewe mwenzangu, baba naye si wa kiume sasa. Akasimama kwenye nafasi ya mwanaume mateso. Mwanaume mateso. Ikabidi baba akamwambia, mwanangu, sasa itakuwaje? Akasema baba, mimi simpendi na sijawahi kumpenda. Kiukweli. Kwa hiyo siwezi kwenda na huyu mtu. Yaani mimi tuelewane tu, mimi siwezi, simpendi huyu mtu. Kilichofanyika pale, ikabidi baba sasa, bahati nzuri na hela alikuwa nayo kidogo. Wakampa nusu pale pale. Bana, hela zako nusu hii, nusu tunakumalizia wiki inayokuja. Walimaliza, walimlipa hela yao. Nani kama mtoto? Nani kama mtoto? Leo hii mimi nawaambia wachungaji tu kweli. Tabia ya kutenga tenga watu hii, hebu iweke pembeni kwanza. Unajua ukishakuwa mchungaji tu tayari wewe ni baba. Ni baba gani anafukuza mwanae? Ni baba gani anamkanseli mwanae kwamba hunifai tena? Kwa ukishakuwa mchungaji, maana yake yoyote yule ni mwanao. Tunatengeneza mazingira ya ukombozi wa huyu mtu, labda tutumie njia hii. Ndio maana mnaita mgeni huyu, kesho mgeni huyu, ili mwanangu awe salama, ili mtoto wangu mimi awe sawa sawa. Nasema tu kweli, mimi mamangu ndio mchungaji, ila baba yangu ndio anayemsupport. Nani mama? Mungu anamwambia Musa, tazama nimekufanya wewe uwe kama Mungu kwa Farao. Kwa nini kwa Farao? Na kwa nini Waisraeli wameenda Misri? Kwa nini? Lengo la Mungu kuruhusu wana wa Israeli waende Misri ili wa Misri wamjue Mungu. Yakakandamizwa na miungu ya Misri, yakawa majinga kule. Sasa haya matumishi ya Mungu yakawa majinga kule, hayana akili, yameminywa na miungu. Ina maana Mungu wao akawa mdogo kwa miungu ya Wamisri. Kosa la nani? Na Mungu lengo lake lilikuwa ni moja, waende kule wakawaambia habari njema za Kristo ili wamjue Mungu, waje huku. Wakamezwa wao kule. Je, tumlaumu Farao au tuwalaumu hao? Tunasema Farao hakufaa sana. Kilichosababisha asifae ni nini? Maana Biblia inasema Mungu alikuwa anajaribu kuinua akili za hawa wa Israeli ili watambue nguvu ya Mungu wao, lakini hawajui. Kwa Mungu akaendelea kufanya moyo wa Farao uwe mgumu. Farao alikuwa anawazuia wasitoke, sio nguvu yake, ni nguvu ya Mungu mwenyewe anayewahangaikia Waisraeli watoke kule. Huyo huyo alikuwa anazuia Farao asiwaruhusu watoke. Jiulize, Mungu alivyo. Yaani Mungu ndiye aliyeumba kibaya na Mungu ndiye aliyeumba kizuri. Hatusemagi hivyo, tunasemaga Mungu aliumba kizuri, kibaya kimetoka kwa shetani. Nataka nikwambie leo, kibaya hakijatoka kwa shetani. Shetani ni nani? Shetani ameumbwa na Mungu. Leo kama nitakuuliza Mungu tunayemwabudu ni nani, hauna jibu. Hata ningetangaza dau hapa hakuna mtu atakayejibu. Kweli.
Mungu tunamwabudu na ni kweli huyu Mungu anatulinda, anatutunza, anatuponya na kila kitu huyu Mungu. Lakini huyu Mungu tunayemwabudu ni nani? Jibu ni moja tu, nataka nikupe kodi ya leo. Mungu popote ukiulizwa Mungu unayemwabudu ni nani? Sema Mungu ni muumbaji. Shetani ni Mungu na ni malaika aliyeasi. Kwa Mungu ameumba kila takataka. Ameumba kizuri, ameumba kibaya. Lakini alivyomuumba mwanadamu, lengo lake ni kumsujudia Mungu tu. Aabudu Mungu tu. Ni nani ametoka kwa Mungu ametupeleka kubaya? Sasa huyu Mungu, kwa nini ni muumbaji? Ndio aliyeumba kibaya, ndio aliyeumba kizuri. Lengo ni kwamba wewe upambane. Upambane. Unapokimbilia kwa Mungu unasema nimeshinda. Pa kushindana napo hapa. Wewe unasema ng'ombe wangu haragi mahindi ya watu, wahi kupita kwenye shamba la watu. Kajaribu kwanza upite kwenye shamba la mahindi, ujue anakulaga mahindi au haragi mahindi ya watu. Kwamba wewe ushinde, upite pabaya, upite pagumu, ushinde, ili useme mimi nimepambana na Mungu. Anasema hapa sawa. Maana Mungu anasema, anamwambia Nuhu, ingiza wanyama saba saba walio safi, alafu wawili wawili wachafu. Hebu jiulize, nani anasema? Si Mungu. Kwa mbegu iendelee kuishi, mbegu iendelee kustawi, mbegu mbaya iendelee kustawi na mbegu nzuri iendelee kustawi, ili mwanadamu apambane kwanza, aseme Mungu nimekuja. Haya, leo hiyo mama wamekaa miaka mingi kwenye ndoa zao hawapati watoto. Tunalaumu, tunasema mchungaji amepoa, tunasema si nini vipi, haombei, hana nguvu. Sikiza nikwambie mama, tunakosa ulijui tu. Tena wachungaji na maana kama inawezekana waache kuwaombea wamama wa namna hii, maana wanateseka kweli. Waache. Mungu anakusudi. Kuna mama amejifungua pale Ifisi, amefariki hapo hapo. Kuna mama amejifungua Meta, amekufa hapo hapo. Wewe ndio mzazi wake. Kwa nini haufungui akili kwamba lengo la Mungu kunizuia mimi mwaka wa 6 sasa sijapata mtoto nini? Lengo ukachukue kule kwa watoto wamefariki wazazi wao, hawana wazazi tena. Wewe ndiye mzazi wake. Kachukue mtoto yule, kaa naye ndani. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, alafu muulize Mungu, Mungu, sijaweza. Mungu atasema umeweza. Haya, nipe wa kwangu sasa. Utaona kama watoto utapata. Mnaenda kwa waganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji anakuambia kalete kuku, kalete sijui nini, kalete hiki, kalete vile unavyovipeleka mganga anakula nyama nzuri, anakuwekea masusu. Masusu kwenye kadude, tena anasema ukakafungage hapa. Sasa ukikafunga hapa hatukaoni. Wewe umefunga hapa, kaa kenyewe kakulinde wewe, au wewe ulinde kenyewe kasipotee. Mimi ndio sijajua hii. Sasa kwa usema weke hapa. Hapa. Umeficha kiunoni, umeficha kwenye mkono hapa. Ndugu yangu, asili ya mwanadamu ameumbwa kwa sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu. Hii dunia imetoka wapi? Ngoja nikwambie dunia ikotengenezewa. Dunia imetengenezewa pale patakatifu. Patakatifu ndipo dunia imetengenezwa. Leo patakatifu pameharibika, ndivyo Mungu anavyosema. Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 4, wakati Mungu amekasirika, huyu mwanadamu aliyemuumba kwa sura yake kwa mfano wake amekengeuka. Sasa Mungu amekasirika, kwa maana mwanadamu aliumbiwa patakatifu. Kwa patakatifu pamekuwa pango la wanyang'anyi. Leo hii maaskofu, yani maaskofu wa kwetu wa mikoani hapa wamekuwa kama chesi, kama kete kwenye bao. Lile bao ndio linaitwa chesi. Chesi na zile kete ndio mchezo, ndio chesi yenyewe. Kwa maaskofu ndio ile kete. Kete imekaa kwenye bao, ikisukumwe na mtu. Na huyo anayesukuma kete hiyo, huyo ni askofu mkuu. Ni askofu. Anaisukuma hiyo kete iende mbinguni au iende upotevuni. Hawa wachungaji, nguvu ya giza, nguvu ya shetani imeingia kwao. Maaskofu wanakuja na amri yao, sheria ya EAGT. Mtu asipite hapa ila hapa. Nataka nikwambie leo, askofu anaapishwa na nani? Askofu mkuu anaapishwa na nani? Maapisho ya askofu mkuu yanaapishwa na rais. Rais ndio mwenye mamlaka ili sheria za kanisa ziendelee. Lakini hapa msipaingilie. Hapa ndio panapo mamlaka hapa. Biblia ikisema kwenye Daniel inazungumza habari za mnyama. Unabii, mnyama tunajua kinabii mnyama ni mfalme au ni mamlaka. Kwa Biblia ya kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 8, Biblia inasema wale watakaogoma kumsujudia huyu mnyama ni wale tu majina yao watakaoandikwa kwenye kitabu cha uzima. Je, wewe jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima? Leo tuna shida. Leo shetani ameleta ukata na Shida kwenye maisha yetu, hatuna nguvu tena, alafu mtu analetea pikipiki, bwana anakupa pikipiki bure kabisa, lakini wewe, mimi nitakuwa meneja wako, hautakataa. Leo huu unawaita waimbaji kutoka Dar es Salaam, unawaita wahubiri kutoka sehemu, kumbe wale wahubiri wako chini ya watu, hawana mamlaka yao. Huyo mtu ile nguvu anaitoa wapi? Ya fedha anaitoa wapi? Kwani yeye amezaliwa nazo? Kama hajazaliwa nazo, kwa nini wewe Mungu amekuacha hivyo hivyo usiwe nazo? Mungu anakusudi na kila kitu, anapima imani yako. Akija mtu kukukengeusha wewe, huyu mtu tunasema ni mjumbe wa shetani aliyetumwa na Mungu. Mungu anataka jidhihirishe kwamba huyu mtu ananiabudu mimi kweli kweli. Bahati mbaya yule mtu anakuja kukutongoza wewe, kukuzungumza, kukuharibu wewe, ametoka kwa ni shetani amesababisha, lakini wote ni viumbe wa Mungu. Shetani amemtuma yule mtu, Mungu amemruhusu shetani, shetani ameongea na yule mtu ili aje akubabaishe wewe. Ukikubali tu imekukata. Shetani ameleta ukame wa fedha makanisa, ameleta shida makanisa. Inafika mahali wachungaji hawana nguvu tena. Yaani wanasema wale watoto wako wawili wamefukuzwa chuo, tunawalipia ada sisi. Hii na wewe huwezi kudhalilika kijijini kwako hapo, maana ni mchungaji. Ukifeli Yesu wako hatatangazwa sawa sawa. Wanajua taarifa zako zote, wanakuja kusema bwana, sisi tuko tayari kukusaidia, tutakulipia ada milioni zako 5 hizo, lakini kwa sharti moja tu. Sharti gani? Usitaje jina la Yesu kama unavyotaja siku zote, taja katika jina la Yesu. Yaani kuna kitu nakiongezea pale. Ukishazungumza hivyo kanisa lote lote, mwenzangu. Na ndio maana hata washirika, Biblia inasema atawafanya kuwa nguzo ya kanisa. Sasa hata wao sio nguzo. Leo hii inasema kanisa kiruhusu ni kuchagulia viongozi, watachagua watu wao, na watu wao wakiweka, unakuta mchungaji hana sauti tena, unakuta unasema mchungaji, wewe unamuonaje? Amepoa. Kila anapozungumza anazungumza yale yale. Sasa huyo anayeanza kuzungumza na huyu anayesapoti ubaya wa huyu aliyeanza, wametengeneza dunia. Tayari mioyo yao imeharibika, tayari kinaanza kuingia kitu ambacho Mungu hakukiumba wala sio kusudi la Mungu. Ndio dunia sasa tunaanza kuitaja hapa, lakini Mungu aliziumba mbingu na nchi. Dunia imetoka wapi? Dunia imetengenezwa na wewe. Wewe ukaanza na usaliti, alafu usaliti ukaleta uharibifu. Katikati ya uharibifu Mungu ameshuka sasa afute kila mtu, akakuta kuna masalia, kuna watu wanamcha Mungu kweli humo. Mungu akakaidi, akarudi nyuma, akasema kumbe kuna watu wao. Akarudi nyuma sasa Mungu. Kwa Mungu sasa akaleta option inayosema enyi watu wangu tokeni Babeli. Babeli ilikuwa ni miji ya kuishi watakatifu. Babeli palikuwa patakatifu. Anasema tutoke Babeli tukimbilie patakatifu pa patakatifu. Tutoke patakatifu tukimbilie patakatifu pa patakatifu. Patakatifu pa patakatifu ni wapi? Na huo mlima makimbilio ni wapi? Hiyo ndio hatujui. Lakini nataka nikwambie leo, patakatifu patakatifu ni patakatifu pa patakatifu ni kweli yako ndani ya moyo wako. Na ndio maana nasema kila siku sisi tunahitaji matendo yako. Hiyo roho yako anayejua ni Mungu wako. Sisi roho yako tunataka matendo yako. Matendo yako yatasababisha watu wamwamini Mungu na mwabudu. Waamini Mungu kanisani kwako. Leo hii balozi akija nyumbani kwako kwa sababu ni mlevi, mwenyekiti akija nyumbani unamdharau, unamchukulia kitu kitu tu. Eti mimi nitalizika kanisa kwa sababu tuko wengi. Kanisa halina pa kuzika. Penye pa kuzika, mamlaka pa kuzika ipo kwa Kaisari. Kaisari akisema msizike hapa, sisi tutazika, tutazika kanisani. Hata kanisani tumejenga kanisa kwa mamlaka yao. Waligonga mihuri wao, wakasema jengeni hapa. Vipi akituma kubomoa? Lakini washirika hawa hawa tunaabudu nao kanisani, wanasema tutalizika kanisa. Na mimi hata kajukuu kangu kalikofanikiaga. Tumeenda kuomba kibali kwa viongozi, wamesema hakuna shida, zikeni. Kwa nini asingekuja askofu kutoka Dodoma, askofu wetu mkuu aseme zikeni? Hana pa kuzika, hana pa kuzika. Mpaka twende kwa Samia, mama tunaomba tuzike, aseme zikeni. Haya, mamlaka ya Samia ipo kwa nani? Ipo kwa balozi unayemdharau, ipo kwa mwenyekiti unayemdharau. Hawa viongozi unaowadharau ndio wamepewa na mamlaka na Mungu, kwa sababu nyuma yao lile kundi limeumbwa na Mungu. Kwa huyu mtu Mungu ndo amemteua. Kwa nini hukuwa wewe? Akasema ila huyu anafaa. Mungu alikadiria moyo wake, alikadiria ushujaa wake, alikadiria upole wake, akasema mimi naweka dhamana yako kwa mwenyekiti, kwa balozi, kwa mtendaji. Ndio maana wakatusikia bwana, kavunjeni makanisa yote, mamlaka imetoka kwenye vijiji. Kasoro la pale msivunje, kwa sababu wakisema kwenye maendeleo tunakuwa wa kwanza, kwenye michango tunakuwa.
Kwa kwanza wao wenyewe wanasema Mungu wa kanisa la pale ndio Mungu anayestahili kuabudiwa. Mungu wa pale anasababisha kijiji chetu kiwe salama. Kwa tuheshimu mamlaka zilizowekwa. Haleluya. Tuheshimu mamlaka zilizowekwa. Mimi sikupanga leo kuja kuhubiri hapa. Mimi nimekuja tu sibeba hata Biblia. Namshukuru Mungu, neno la Mungu mimi nimelishika. Naweza kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka 20 bila kuangalia Biblia. Wewe umeangalia Biblia yako. Naweza kusoma kitabu cha Ufunuo chote sura zote 22 bila kuangalia Biblia. Wewe unaweza kufanya hicho. Kwa nina neno la ushindi. Nina neno la kumshinda shetani. Ushindi wetu sisi ni katika neno. Na ndio maana sasa kuna shoga mmoja huko Marekani ametoa Biblia yake sasa. Ile Biblia amechomoa vitabu vya ushindi vyote vimetolewa mle. Sisi tutashindia wapi? Na lengo lao ni kukiteketeza kizazi kitachokuja. Kwa nyinyi walimu wa watoto, someni sana Biblia ili msinunue nunue tu. Na imeandikwa ina peji zile zile, imeandikwa ina kurasa zile zile, lakini kuna vitabu vya ushindi vimechomolewa mle. Tanzania zimeingia nakala 10,000. Uenda na wewe umenunua, ila kwa sababu usomi, unasoma Jumapili mpaka Jumapili. Maana kuna watu wengine wameshika Biblia eti mchungaji asinichore. Anabeba Biblia na neno kanisani kufungua. Hafunguaji, atarudi nayo hivyo hivyo. Anafuta vumbi na ikapata pale anapoweka. Haijawahi kufunguliwa. Wako watu wa namna hiyo. Ila mimi nasema tupone, ushindi wetu ni katika neno. Haleluya. Ukiwa na neno utashinda tu. Ukiwa na neno utashinda. Ukiwa na neno utakuwa na ujasiri. Ukiwa na neno utasema Mungu ametuumba sisi tunapita tu. Ukiwa na neno. Lakini kama hauna neno utaugua, utakuwa na uchungu, hautakubaliana na matokeo. Kwa mimi ninachokuambia leo, liamini neno la Mungu. Haleluya. Liamini neno la Mungu. Amini Mungu yuko ndani ya wachungaji wako. Nimesema mchungaji wako hata kama muonekano wake ulikuwa dhaifu, ndio baba yako huyo. Na ndio maana mafungu ya 10 tunapeleka kwa nani? Kwa wachungaji wetu. Mtu akasema tunawanufaisha wachungaji wetu. Tunawapa tukipeleka tunguruwe hawataki kufuga. Unampelekea nguruwe kafuge mwenyewe, alafu ukauze ulete hela kwa mchungaji. Wewe unampa mchungaji kazi ya kuchunga, wewe wachunge na nguruwe tena. Kama ana kipaji cha kuchunga nguruwe akapokea, lakini kuna watu hawana kipaji wanaanza kuingizia humo humo. Tukipeleka nguruwe hataki kufuga. Wengine wanapeleka vitambaa kwa wachungaji vya suti. Mnajua mashono suti shilingi ngapi? Kama ukipeleka tukataze, peleka, lakini usilazimishe bei kesho kutwa. Hela ya kushonea ni kubwa. Mashono ni 100,000, umepeleka kitambaa cha 6,000. Alafu nataka bei Jumapili. Laki anayo yeye. Peleka mashono na kitambaa au peleka za mashono, mwambie baba, utakapopata kitambaa za mashono 100,000 hii hapa. Mahali utakuwa umemweza hapo. Kwa kama ukipeleka kitambaa atapokea, lakini atakitunza. Siku atakapopata pesa ataenda kushona kwa fundi. Kitambaa 20,000. Mashono anaambiwa laki na hamsini. Mwenzangu, kadiria hivyo, vitazame vizuri. Tengeneza mazingira mengine. Nipeleke kitambaa, simuone akiwa amevaa, sijui aligawa. Yaani unaweza kujua vitu vya kwako. Bando bakia. Bando bakia. Akangojoba hapa. Akangojoba aka. Findu vya ndumbula yako. Ni chakula cha roho yako. Na ndiko huko tunakojivunia huko. Nimesema mwanzo mwili wa mwanadamu hauna thamani. Ndio maana kifo tunapeleka haraka kuchimba, maana hana thamani. Haliwi huyu. Hata damu wanauza. Ndio anasema changia damu. Unachangia. Lakini cha kukilinda wewe ni roho ulionayo ya Mungu ndani yako. Roho ambayo huwezi kuielezea leo. Na hakuna mtu hana, awe mlevi kwenye vitabu anayo, ila tu neema ya Kristo bado hajaipata. Mungu awabariki. Takuja makanisani kwenu tufundishane vizuri. Anataka nifike kanisani kwake achukue namba yangu ya simu. Achukue namba yangu ya simu, maana mimi nasichagui kanisa la kwenda. Naenda kila kona. Mimi ni mwalimu wa Biblia na neno la Mungu. Napenda maswali. Nikija kanisani kwako nasema uliza swali lolote lile, liwe ndani ya somo au nje ya somo. Maana lengo letu ni moja, wote tumrejee Mungu. Ni kwamba wote turudi kwenye uhalisia wetu wa kimungu. Hiyo ndio muhimu. Mimi namshukuru huyu mtoto, maana amesababisha watu wengine roho zao zinaponywa hapa hapa. Haleluya. Maana Biblia inasema anapokombolewa mtu mmoja, yani ni heri kuliko chochote kile maisha. Ni heri kuliko chochote kile. Haka katoto akanatia. Yaani siku nyingi kakusema kanakula bata huko. Ila sisi tuliokomaa, sisi wenye viburi, kwa sababu tunamiliki eneo kubwa, tuna watoto zaidi ya 20, tuna viburi. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie neno likawe mbegu ndani ya moyo wako. Mungu anaotesha.
Mungu ataotesha. Napatikana Iyunga kwenye kanisa la EAGT. Mimi sio mchungaji ila ni mwalimu tu. Kanisa la EAGT kwa mchungaji Christopher Mwakajamali ndio babangu wa kiroho. Hata kama umri tunafanana, lakini namheshimu sana. Sina ujanja, hata nguvu ninayoitumia hapa, yeye anasema Mungu watunze wanangu, waongezee wanangu. Namheshimu sana baba yangu yule. Alikuwa mchungaji alikuwa Joseph Mwasemele, alifariki. Kwa ile nafasi baada ya kufariki akachukua mtoto, ni mtoto wake mwenyewe ndo anaendeleza pale. Kwa kazi ya Mungu imesimama sana kupitia yule baba. Kwa hata wewe nasema muamini mchungaji wako. Wewe unamsababisha mchungaji wako awe na hofu, haamini kama wewe una Mungu. Hata mzazi haamini kama mtoto wake anaweza kumlinda. Mtoto anakuja kukufyeka wewe mwenyewe. Ili usifyekwe, kimbilia kwa Yesu. Haleluya. Kimbilia kwa Yesu. Mungu awabariki sana. Karibu.
Kwenye mji wa raha, tutamwona Elia, tutamwona Elia, tutamwona kwenye mji wa raha. Tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji wa raha.
Amen. Karibu kiongozi wa kutuongoza kuzika.
Paradiso, kwenye mji wa raha. Tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji wa raha. Tuonane paradiso,
Naomba mkeka, baada ya kuweka mkeka juu.
Tuonane paradiso, kwenye mji wa raha. Yesu tutamwona, Yesu tutamwona, Yesu tutamwona kwenye mji wa raha.
Tuombe kwa mkeka, tuombe kwa mkeka.
Tuonane paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji wa raha. Yesu tutamwona, Yesu tutamwona, Yesu tutamwona. Tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji wa raha. Tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji wa raha. Yesu tutamwona, Yesu tutamwona, Yesu tutamwona kwenye mji wa raha. Tuonane paradiso, tuonane paradiso.
Tulia mama, tulia.
Tuliumbwa kwa udongo, tunarudi tena kwa udongo. Jina la Bwana libarikiwe. Basi niombe kwa ajili Na nchi kafanya wanadamu tuishi na kuondoka duniani. Baba, tazama sisi tumehitimisha zoezi la huyu mtoto wetu tuliotuletea kama zawadi, tena amerudi mikononi mwako. Kupitia jina lako Yesu, tunaamini linakwenda kutendeka sasa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu aliye hai, niombe na kushukuru Mungu. Uendelee Bwana kwa kila mmoja aliyekuwepo mahali hapa, ufunge mkanda kila mmoja na ukiwa kwa ajili ya kuondokewa na kijana wetu kupitia damu yako Yesu Kristo. Basi iwe hivyo, kwa kuwa umeshaamua wewe. Amen. Amen. Turudishe udongo vijana, tuendelee kulima, turudishe udongo.
Basi sasa inatosha. Mwanangu. Basi sasa. Basi. Nakuumiza basi sasa.